Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Karibu na kukaribisha juu ya kazi ya Mungu, tuendelee kupambana. Amen. Tunaendelea na kitabu cha Enoki, wala hatujaacha, tunaendelea, sawa. Mfululizo utakuja, amen. Wiki ijayo tunaweza tukaendelea na mfululizo wetu, amen. Leo nilikuwa na maono, amen, yale ambayo Bwana alinipa kwa nabii wa ishara, amen. Maana ndugu yangu nabii wa ishara, kama sikosei utakuwa wewe mtu wa Iringa wewe. Wewe utakuwa mwehe kama sikosei. Naona nakuona unafanana na jamaa yangu mmoja, rafiki yangu. Aisee, hatari. Yaani mimi ni mtu wa Iringa, mimi ni Mbena, ila ndugu zangu wa wanapenda sifa kuliko hata sifa yenyewe. Yaani wanapenda sifa hatari. Na sishangai kwa ambavyo unajisifia kila baada ya dakika 2, dakika 5. Amen. Amen. Mungu alinileta kwako. Sawa. Tumetaja manabii wa uongo, lakini haukuwepo kwa sababu Mungu hakutuonyesha chochote kwako, lakini Mungu ameshanifunulia. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amefanyaje? Amenifunulia ya kwako. Amen. Unajua kuna watu hawamuelewi Mungu wala yaani hawamuelewi Yesu vizuri kabisa, wanadhani wa mchezo mchezo. Amen. Mungu ni mkali. Kwanza rudi nyuma ukumbuke kama aliweza kuangamiza miji ya Sodoma na Gomora, akaiteketeza kama uji, tofali likateketea kabisa likawa mchanga. Sawa. Wakapona watu watatu tu, miji yote miwili. Yani ufananishe Dar es Salaam na Morogoro, au Mwanza na Arusha, au Arusha na Dodoma, au Arusha na Morogoro, akafyeka watu wote. Tuchukue tu kawaida tu kwamba watu wa zamani walikuwa sio wengi sana, ile miji ilikuwa haina watu wengi. Tufanye tu kama kila mji ulikuwa na watu labda 3,000, watu 6,000. Kabaki watu watatu. Dunia nzima akaangamiza kwa maji. Alipona watu wangapi? Kumbe walifika. Alafu unasema, we bwana, unasema sana watumishi. We. Yaani hao watumishi wako unaowasikia tunazungumza hapa, ukiambiwa ni wa uongo sikia, usipotaka kusikia kaa hivyo hivyo. Sawa. Tena hapo tumeongea kwa hekima. Maana hatujasema yaliyo nyuma yao, yaliyojificha nyuma yao, wanayoyafanya sijayaweka. Ndio tu nimetumia tu hekima kuambia huyu wa uongo, huyu wa uongo, jiepushe naye basi. Nakwambia maono yote tunayoona, tuna vitu vingi ambavyo tunaviona ila hatuvisemi vyote. Usifikiri ninavyokueleza hivi na kueleza vitu vyote. Na kueleza vile ambavyo vinaelezeka basi. Vingine aidha havina maana kwako au vingine vitakuwa zaidi ya yani, sijui hata nisemeje, tunaamua kuviacha. Kwani mara ngapi natoa maono au natoa ushuhuda alafu baadaye narudia kueleza sehemu ambayo sijakueleza? Unadhani kwamba tunakuwa hatujui au hatuoni? Sio kwamba hatujui hatuoni. Hawa tulionyeshwa. Amen. Hata hao manabii walioviandika vyote, vingine hawakuviandika. Waliamua tu kuviacha. Amen. Na katika kunifunulia huku, Bwana alikuwa ananipeleka Kahama. Amen. Yaani kuna maombi nilifanya, yale maombi nilipoyafanya, sawa, Mungu akanionyesha, alikuwa ananijulisha kwamba maombi haya hayajibiwi kwa sababu gani? Kwa sababu kuna hivi na hivi na hivi na hivi. Amen. Ndio maana hayajibiwi. Kwa hiyo sasa huko kujua hayo mambo ikabidi nipelekwe Kahama ili nikajulishe kwamba hicho unachokiomba hichi, hicho unachokiomba hichi, matokeo yake yatakuwa ni haya. Umeona? Sasa wakati tunasafiri na Bwana kuelekea Kwenda kunionyesha Kahama. Amen. Ndo akasema tupite huku, hebu twende kwanza tupitie huku. Ndio alichoniambia tupitie huku. Sasa kujua huku ni wapi, kwa nani? Kwa sababu vijiji ni vingi, miji ni mingi, kwa hiyo siwezi kujua ni wapi mpaka mwenyewe awe ameamua. Sawa. Kwa hiyo niliposema hebu tupitie huku, maana yake tulikuwa tunaelekea kama tunaenda Tanga. Sawa. Hata nilipofika pale ndipo nikaja kujua kwamba kumbe tumeletwa kwa huyu bwana. Amen. Kama nilivyosema katika listi ya manabii wa uongo, sikuhitaji kusema kila kitu ambacho mtu anafanya nyuma yake, ila tu unapoambiwa wa uongo basi jua ni wa uongo. Amen. Kwa sababu nikisema kila kitu ambacho kiko nyuma yake, maana kitu tutachukua masaa hata mawili, yani video itachukua muda mrefu sana. Na hicho kitu huwa sikipendi, yani automatic mwenyewe sikipendi. Amen. Kwa najaribu kutengeneza short short, kienda sana dakika 50. Amen. Yani hapo ndo imeenda kweli kweli, yani nimeshindwa kukata. Utakuta dakika 50. Amen. Kwa hiyo Mungu aliponileta kwako, akaonyesha vitu viwili. Unafanya vitu hivi viwili. Kuna vitu viwili ambavyo unashughulika navyo. Vitu viwili. Amen. Vitu viwili. Cha kwanza akanionyesha. Cha pili afu akaniambia, afu baada ya kutazama pale aliponionyesha nikajua ameonyesha nini, na tulikuwa tunaangalia ambacho unafanya. Baadaye tukaona kama TV limetokea kwa mbele hivi. Umeona? Alafu nabii umekaa, alafu unaangalia ile TV unaandika. Yaani unaangalia TV ile unaandika. Unaangalia una note, unaandika, unaandika. Ile TV ilipotokea pale sikuelewa maana yake. Mara ukatokea wewe ukaonekana uko busy unatazama TV unaandika. Tazama TV unaandika. Akaniambia unaona anachofanya huyu. Umeona? Nikawa nimeshaelewa hapo. Amen. Kwa hiyo sihitaji kusema vitu hivi viwili ni nini na nini, ila tu kuanzia sasa Mungu ashatufunulia juu yako, nawe ni uongo kama walivyo waongo wengine. Kama hutaki kaa hivyo hivyo. Amen. Nimemaliza na imeisha. Mungu akubariki sana. Amen.